Jamii inatuchukia wasanii kwa sababu tumepanda majukwaa ya CCM. Hata mimi nimeimba sana kwenye kampeni kinoma, mitano hizi nini nimeimba, lakini sidhani kama hiyo ndio sababu ya sisi kuchukiwa na jamii, ila kuna kitu tu ambacho wasanii hatujajiongeza kwamba kurudisha kwa jamii sio lazima urudishe pesa, kutumia sauti yako labda kuongea mambo fulani ambayo sio sahihi. Sababu mwisho wa siku kama alivyosema waziri mkuu kwamba sanaa ndio ajira yetu. Kwa hiyo kama kweli msanii unategemea sanaa kama ajira yako, sio mbaya, huu ni wakati wa kutubu. Umeona bana, lakini tunafahamu kwamba wasanii wengi siku hizi, hasa wasanii wa kizazi cha sasa hivi, sio wote wanaishi kwa kutegemea mziki. Na unasikia mtu tajiri na kila kitu, wengi wanategemea mziki. Tumeona mambo mengi, wengine ndio hivyo biashara zile, wengine biashara zile, wengine ndio vile, si unajua kuna biashara nyingi. Mimi mkweli, wengine wanauza poda, wengine wana mambo ya kipididi. Sasa sio wanategemea tu mziki, ndio maana unaweza kuta msanii anata kiburi, badala ya kuomba radhi, bwana jamani, nimekosea, sababu jamii yetu ni msamaha bwana, fresh, tuanze upya nini, poa. Unaanza mimi si nini, wewe usinitetee mimi, si wewe nani? Mtu anakutetea kwa nia njema tu, sababu sanaa ndo ajira yako. Sababu ongea waziri mkuu kwamba msanii ni ajira yako, ukipewa kazi na CCM ni ajira yako.
Hoja nyingine nzito kabisa ambayo imeibuliwa na Simba wa Morogoro, hapa anamzungumzia mzee babu julikana kama Afande Sele ambaye ametoa mtazamo wake kuhusiana na swala la wasanii kuomba radhi kutokana na hiki ambacho alikifanya. Kwanza amekubali kwamba kazi ya msanii ni kuimba na kusimama kwenye majukwaa tofauti sio kitu kibaya, lakini kama ikitokea kwamba umefanya kitu kimewakwaza raia ni vizuri kuomba radhi. Kwake yeye anaamini kwamba kwa wasanii ambao wamesema kwamba hawataomba radhi, ambao wanaleta viburi, amesimama kwa msimamo wake na kusema kwamba sio wote ambao unaona wanafanya mziki wanategemea huo mziki. Anasema kwamba kuna wale ambao wanafanya biashara kuuza poda, na nadhani hapa anamaanisha kabisa kwamba biashara ya kuuza madawa na vitu kama hivyo. Lakini pia akataja kwamba kuna wengine ambao wanafanya biashara za PDD, of course hapa nakusudia kwamba kuna wengine ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja, masuala ya ushoga, na akasema kwamba ukiona msanii analeta kiburi akisema kwamba haizi akaomba radhi, inamaanisha kabisa kwamba huo mziki ambao unadhani kwamba anautegemea katika kazi zake ama katika maisha yake ya kila siku, katika riziki zake, inakuwa sio hiyo. Kuna vitu vingine ambavyo vimejificha nyuma ya sanaa yake, na kwa maana anaamini kabisa kwamba hata ukiamua kumzimia mziki wake, kumwambia kwamba hata perform na vitu kama hivyo na hutamsupport kwenye mziki wake, kwake halimsumbui kichwa, kutokana kwamba yeye anaamini kwamba mziki wake sio ajira ambayo anaitegemea hapa mjini, kikubwa ambacho anakitegemea na biashara nyingine tofauti. Sasa hapa pia na Afande Sele ameibua masuala mawili ya kusema kwamba wasanii wanategemea swala la kuuza unga, kuuza poda, kwa maana kwamba madawa ya kulevya, lakini kuna pia wasanii ambao wanategemea swala zima la kuwa mashoga tu, alafu basi maisha yao mengine yanaenda. Sasa amesema kwamba ukimwona msanii analeta kiburi, anaambiwa kwamba aombe radhi, kwake anasema kwamba hawezi kuomba radhi na nini vitu kama hivyo, jua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinampa kiburi nje ya muziki ambao unadhani kwamba ndio unamlisha hapa mjini. Sasa anasema kwamba wote ambao wamejaribu kuleta viburi wachunguze, mwisho wa siku wana biashara zingine mbovu ambazo sio halali, biashara zingine ambazo huwezi ukataka kuzitangaza kabisa. Kwa hiyo wao anaamini kwamba kazi ya msanii kama ukishakosea hadhira, umeshakosea jamii, umeshakosea mashabiki zako, na huo mziki ambao mashabiki wanaosupport ndio unakuweka hapa mjini, lazima utaomba radhi tu. Lakini kama ikitokea kwamba msanii anasema kwamba hawezi akaomba radhi, basi wengi wanafanya vitu ambavyo sio halali kabisa. Sijui kama unakubaliana kwa asilimia yote na hiki ambacho amesema Simba Morogoro Afande Sele, niambie pale chini kwenye uwanja wa comment.